Mambo ya mapenzi ni kama yamemshinda kabisa Harmonize, yani hataki kusikia kabisa ishu nzima za mapenzi. Sijui imekuwaje, lakini amesema yeye atakuwa single maisha yake yote, single forever. Asa watu mtaani wanauliza huko kwenye mitandao ya kijamii actually wanauliza, asa mbona Harmonize ameweka kwenye biography kwamba yuko single maisha yake yote mara baada ya picha za Paula za ndoa kuonekana na mama yake kuthibitisha kwamba bintiye kaolewa? What's going on? Huh? Afu nyinyi nyie haya, mewacha nkae kimya. Hii inawapa watu maswali, kwa nini Harmonize amesema atakuwa single forever? Mara ya kwanza alisema anahitaji muda wa kuheal na nini, lakini sasa hivi amethibitisha mwenyewe kwamba atakuwa single maisha yake yote. Sasa kimemkuta nini Harmonize mpaka anasema atakuwa single forever? Lakini watu wanajiuliza kwa nini sasa jana ndo abadilishe pale kwenye biography, kwa nini jana? Maswali yamekuwa mengi sana mtaani, lakini pia kitu gani ambacho kimemfanya aandike sasa jana pale kwamba single forever? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, mwenzako niko hapa kwa ajili ya kukupa hii story, lakini pia na chop na vistori vya zamani ndo tuunganishe hizo dots, afu tuone tutapata nini kwenye hizo dots zetu ambazo tutaziunganisha. Karibu sana, wacha tuangalie love life ya huyu single boy, kwa sababu kuna mengi tu amepitia, kuna visanga na majanga hapo amekutana navyo na nini, lakini it's all good. The man said he will be single forever. Karibu sana. Huyo ni Harmonize ambaye mara kadhaa amekuwa akituambia vitu vyake ambavyo anavipitia. Moja kati ya mtu ambaye hawezagi kabisa kupitia maumivu peke yake ni Harmonize. Huwa anashirikiana na watu wake bana kwamba jamani, mimi sasa hivi niko single. Sasa hivi kiukweli najisikia vibaya kwa sababu mirabaha yangu siipati. Sasa hivi nafikiri sio maumivu tu, huwa anashare na sisi hisia zake zote, anapohisi furaha, anapohisi maumivu, anapohisi chuki, huwa anashare. Na Insta story yake mara kadhaa imekuwa ikimsupport sana kwenye hilo, kwa maana ya amekuwa akiandika sana kule Insta story. Kama akihisi kudhulumiwa basi anaandika kule, akihisi kupenda anaandika kule, akihisi kupendwa anaandika kule, akihisi kuachwa anaandika kule, na akiachwa vile vile anaandika kule. Lakini pia akihisi kuwa anahitaji muda fulani hivi wa break kwenye mapenzi huwa anatuandikia kule, na vile vile ndo kama hivi kaamua kuwa single forever. Na unakumbuka mara ya kwanza alisema siku ya tarehe 14 nitaongea mengi kuhusiana na hilo swala na nini. Tarehe 14 ndo akaachia ngoma ambayo inaitwa Single Again. Moja kati ya ngoma zake nzuri na pendwa kweli kweli, na hii inatokana na situation ambayo ameipitia na kuiput kwenye wimbo. Ni situation ambayo watu wengi wanaipitia. So yeah, amewagusa watu wengi kama ambavyo aliwagusa na ngoma ya Happy Birthday. Unajua watu wanazaliwa kila siku, watu wanasherehekea tarehe zao za kuzaliwa kila siku. So alipotoa Happy Birthday aliwagusa wengi na anaendelea kuwagusa wengi. Na sasa hivi Single Again, mi kila siku nasema watu wanaachana every day na watu wanakuwa single again every day. So hii ngoma lazima iwe ngoma yako pendwa kama ukiwa umeachwa. Ndio. Sasa wewe ukiwa kwenye relationship sidhani kama utaenjoy labda melodies na hiyo beat ya mapiano na nini, lakini sasa hizo lyrics hizo utakuwa unatafuta maajabu tena. Hayo ni maajabu. Huko kwenye mahusiano unaimba I'm single. Hiyo ni maajabu bana. Lakini ndio hivyo, Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kushare na mashabiki zake kila wanachokipitia, kihisi kila hisia basi huwa anashare na mashabiki zake. So this time around Harmonize yeye ameamua sasa sio Insta story tena, maana Insta story inaonekana kama ameizoea sana. Sasa hivi ameamua atumie Instagram biography yake pale, aweke kwenye biography kwamba jamaa, I'm single, I'm single again and I'm single forever. Sasa hii forever sijui hii forever ambayo yeye anaiweka hapa ni forever hii tunayoijua, lakini unajua forever anaijua Mungu, forever haijui binadamu. Nafikiri kuna kitu amekipitia hapa, ndio maana kaandika single forever. Yes, kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye biography, pale imekaa vile vile Konde Boy, alafu pale chini artist, alafu ndo imekuja kwa herufi kubwa single forever, alafu moyo umepigwa plaster nyingi sana, hizi ni bandage nyingi sana, alafu pale kaweka Konde Gang, contact Harmonize management, yeah, email ya management basi na dili lake lile la yale ma headphone nafikiri hapo limepoa. Hayupo Kajala is manager pale, I mean hayupo ubaya, halipo jambo lingine tena hapo Single Forever imetake a place. Sasa watu wanajiuliza Single Forever, wewe kwa nini Single Forever? Afu jana tumeona picha za Paula ameolewa. Watu wanajiuliza mbona baada ya picha za Paula kuolewa ndo kaka mkuu anabadilisha biography. Sasa huo ni ubaya kwa sababu yule ni mwanae na Paula anamuona Harmonize kama baba ambaye aliachana na mama. So yeah, ubaya ambao mnauanzisha kwenye mitandao ya kijamii utawakosti kwa sababu mara kadhaa amekuwa akiweka wazi kwamba yeye ni alikuwa mpenzi wa mama Paula na si Paula. Au ile clip ya washata inawazuzua ile. So yeah, Harmonize ameweka kwenye biography yake Single Forever. Hii ni mara baada ya picha za Paula kusambaa. Paula zile picha zake za ndoa. Yeah. Huku kuna utamu wake lakini kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa kisikuelemee wewe, kikikuelemea wewe ndo ubaya unapoanza. Ila kama wengine fresh unapiga story bana, kumbe iko hivi, kumbe iko hivyo, ndio hivyo. Harmonize yeye sasa hivi hajioni kuwa kwenye mahusiano. Lakini pia Ibraah ameachia ngoma mpya. Ibraah ambaye ni msanii wake Konde Boy, msanii wa Harmonize. Ngoma yake inaitwa Nimepona. Harmonize wakati anashare hii ngoma kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka caption ambayo anamuasa Ibraah kwamba achane na mapenzi. Yo, ameandika hapa, I told you bro, achana na mambo ya mapenzi. Welcome to the single gang. Haya anasema haya, wacha tuone pengine mpo wengi kutushinda. Sawa. Ibraah naye akasema da, so sad kwa kweli. So yeah, mapenzi ni kitu ambacho kimemshinda Harmonize na hii anakiri kabisa. Sijui ni kwa nini amemshinda wakati alikuwa mtu anayejali kweli kweli. Sijui kama amekutana na disappointments ambazo zimempelekea kabisa kutoamini kwenye mapenzi au anajipatia muda. Lakini sasa hii Single Forever, mara ya kwanza alisema itamchukua muda kidogo tumuombee na nini, ila hataki mapenzi, amekuwa na cold heart kwenye mapenzi. Sasa hivi anasema single forever. Sasa sijui ni nini ambacho anakutana nacho. Alienda Moshi huyu, hajakutana na wanawake wa Moshi akampenda hata mmoja, akawa anampandisha ndege tu kuja kumuona Konde Gang au akamhamishia Dar. Lakini mapenzi unajua sio rahisi kiasi hicho. Mapenzi ni connection. So hajakutana na mtu ambaye ameconnect naye, lakini pia huenda hajatoka kwenda sehemu mpya au sehemu tofauti na zile ambazo amezoea kwenda. Kama amezoea kwenda sehemu ambazo anaenda mpaka sasa hivi au alizokuwa anaenda zamani, hiyo itamkosti, hatopata penzi jipya kwa sababu ni wale wale watu ambao wanakutana nao. Toka nje, kakutane na watu, watu wana taste tofauti, watu wana vitu vizuri, watu wema bado wapo, watu wazuri bado wapo, mahusiano bado yapo. Don't say you're single forever kwa sababu you never know nani utakutana naye wapi. Lakini pia nashauri wewe unataka mapenzi, badilisha hata sehemu ambazo unaenda, kutana na watu wapya. Watu wana vitu vingi vya kuofa kwenye mahusiano tofauti na hicho ambacho unakiwaza wewe. So yeah, just go there, meet people. Yeah, people, they have miracles. Go there, meet your miracle. Meet your miracle girl, Konde Boy, kwa sababu huwezi ku give up kwenye mapenzi kirahisi kiasi hicho. Wapi wanawake wako wengi kuliko wanaume duniani. How come una give up kwenye mapenzi? Nah, you're not single forever. Some girls out there, they got your back. So just go there. Single. How? Where? Which? Nah, you're not single, my boy. Just go there, meet people, new people, and make love happen. Au vipi? Oh yes, huyo ni Harmonize anakuambia single forever. Sasa forever, why? Why? We just need you there. Tunataka zile picha picha zako zile za mahaba. We unakuwaga na macaption fulani hivi Konde Boy, si utatuacha solemba ujue. We want you there kwenye mapenzi, mahusiano, relationship. Au kama utakuwa tayari, tunakutaka kwenye ndoa kabisa, tukuone huko na mtoto wa mtu. Tunajua ushadani hicho kitu before, lakini we want you there again as you are single again, but We know you're single again, but we want you to be a married man again. How about that, Konde boy? Bwana, mimi naitwa Sarafina Jera. Oh yes, hiyo ni E-Trending ya Rick Media. Of course, drop your comment. Eti huyu baba anasema yuko single tena na anasema yuko single milele. Wewe unamuelewa? Mshauri kitu hapo kwenye comment. Mimi naitwa Sarafina Jera. Of course, Instagram ni Sarafina Jera official, just like that. I'm done. Bye. Ta-da.